Mimi ni mgonjwa wa mguu. Ugonjwa huu ulianza kipindi na miaka 3. Kalianza kaupele tu kamoja. Toka upele baada ya kukakuna, kila kukicha asubuhi unakuta tumeongezeka tupele twingine. Mguu kila siku ukawa unazaliana. Tukazunguka kutafuta tiba, tumezunguka tumeshindwa. Yaani na nyumbani kila kitu kilichokuwa nyumbani tukauza. Kwa hali iliyoko nyumbani sasa hivi tuliuza kila kitu, yani nyumba wenyewe tuliopo ni tusilopo tu tuwili. Hali ni ngumu sana hapo nyumbani, ndio nimekuja kuomba msaada kwa Watanzania wanisaidie, wanaonisikiliza na kunitazama. Mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa kidato cha tatu, lakini baada ya ugonjwa kuzidi nikaachia, kwa sababu shuleni nilikuwa kila nikienda nasinzia na nalia tu maumivu. Ndipo nikaachia masomo, ikabidi tu nikae nyumbani. Masomo yangu yakaishia njiani, na nilikuwa na ndoto kubwa, na ndoto zangu naona zinaishia njiani. Kwa hiyo nilipokuja kwenye vyombo vya habari vya Watanzania waweze kunisaidia. Ni masomoni darasani nilikuwa naendelea vizuri tu na nilikuwa na akili tu, ila masomo nikabidi niachie, na ndoto zangu ilikuwa ni uimbaji, msanii wa Bongo Flava.